Ah, ndo tabia zako kumbe hizo mjomba.
Sio hivyo anko.
Kitu gani sasa unafanya hapa?
Ah, hamna bwana.
Mambo haya si unaona mjomba, utengeneza nini mjomba? Mjomba umekataza mara ngapi na mama yako mjomba? Mambo yako vitu vyenyewe unavyofanya namna hii sio mjomba.
Sema nini anko ujue? Sema usinichanganye mjomba yangu, mimi nishachanganyikiwa ujue.
Nini kitu gani? Ah, maneno haya kukuchanganya eh?
Sema ukienda kwa dadako ndio kuongea kwa watu nitaenda nyingi mimi najichenga bwana.
Oh, okay, sawa nimeona mwenyewe kwa macho yangu.
Sema una pa kucharaza nini? Sikilize basi mjomba. Wewe anko.
Nikusikiliza kitu gani mjomba? Si unaona kwanza unaficha nini mjomba? Vitu gani hivyo?
Asa una hii nini sasa anko?
Mjomba, vitu vya hatari hivyo ndio maana kumbe umechenjika mjomba, kumbe kwa tabia ya vitu kufanya vitu vya namna hiyo eh.
Acha hizo bwana.
Mama yako anahangaika. Kama sio unasema umerogwa, umerogwa na nani mjomba? Nimekukuta leo mwenyewe kwa macho mjomba, si unaona? Mama yako namwambia kwa sababu unaona kama unanisumbua sana, hela anapoteza ovyo hela mama yako kukuhangaikia wewe usiku na mchana. Kumbe anko ndio vitu vyenyewe unavyovitumia hivi.
Sema nini anko?
Anko, sema nini kitu gani anko? Vitu gani unavyovitumia hivi anko?
Anko sema nini? Sikize basi mwanao.
Nikusikilize kitu gani anko, wakati unaharibikiwa anko, naona kabisa mazingira yako. Sote macho yako unavyonitazama. Unaona macho yako unavyonitazama?
Anko, sema nini unachalazia?
Ah, mjomba.
Sema kwa bei kubwa wewe ndio wewe makibao unaongea tatalila anko. Sema ukamu ujue.
Ah, hamna kitu, habari zako nimezipata mjomba.
Sasa zako bwana.
Nimekuona kama tabia zako ndio hizo, unavuta masigara vitu vya ovyo ovyo mjomba. Ah, mjomba nimeona. Kwa taarifa yako nimeona.